Msikilizaji lakini pia mtazamaji wa mafundisho haya ya Nuru ya Asubuhi ya Morning Light, na kukaribisha katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha baraka kabisa kwa maisha yako na kina uwezo kabisa kukupa siku njema na ukaishi siku ya baraka kuanzia asubuhi hii mpaka utakapoimaliza na ukiona mkono wa Bwana.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu.
Naitwa Askofu Eliab Sentozi, nina hudumu katika kanisa la Gilgal Christian Ministries International, kanisa ambalo liko jiji la Mwanza katika eneo la Pasiansi. Naomba nikukaribishe twende pamoja katika kipindi cha Morning Light. Karibu na Mungu akubariki.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Bwana Yesu, ninaomba nikupe nafasi leo ili ya kwamba kipekee ukapate kuzungumza na maisha yetu na ukapate kutimiliza kile ambacho Kristo umekikusudia kukifanya kwa ajili ya maisha yetu kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Na mimi naomba nikupe nafasi ya kwamba katika muda mfupi tulionao uniruhusu kusema neno lako, kusema na maisha ya kila mmoja watu wako, katika jina takatifu la Yesu. Baba, naomba na kushukuru. Amen. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 19, Biblia inasema, basi Yesu akaenda zake pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema Yesu alifanya wakati maalum sana na wanafunzi wake. Kama naandika kichwa cha hicho nataka kusema, andika: usiishi mambo wanayosema wengine, ishi mambo unayosimamia wewe katika Kristo. Haleluya. Ndicho kichwa cha hicho nachotaka kuzungumza. Jambo la watu kusikia wanavyosema wengine, ama juu ya maisha yao, juu ya haiba yao, juu ya kazi zao, juu ya imani zao, juu ya familia zao, juu ya huduma zao na mengine mengi yanayogusa maisha yao. Mara nyingi haijalishi mtu ni msomi au si msomi, wengine wao wameathiriwa na maisha yao yakaamua kwenda kama watu wanavyowasema, badala ya kusimama wao wanaoyasimamia. Wanasimama kama watu wanavyosema, hasa kama wanayoyasema si mazuri kwao, ni ya kuwakosoa, ni ya kuwapinga, ni ya kuwashusha, ni ya kuwakebehi, ni ya kuwadharau, ni ya kuwapuuza. Watu wakisikia watu wanavyosema, unakuta mtu ameathiriwa na watu wanavyosema, hata namna yake ya kumwamini Mungu. Wengine wao imeenda kwa mwelekeo wa watu wanavyosema. Wamesema umepitiliza, umekosea, anaanza kurudi nyuma kwa sababu ameambiwa amepitiliza. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Akiambiwa unatoa mno, anaanza kupunguza. Akiambiwa unasali mno, naanza kupunguza. Haleluya. Watu kuathiriwa na wengine wanavyosema halibagui msomi na asiye msomi, halibagui mkubwa na mdogo, halibagui wa kike na wa kiume, halibagui tajiri wala maskini. Tuna jumuiya za watu wengi ambao wamepoteza dira na mwelekeo, wameacha walichokuwa na kishika, wameshika walichosikia kwa wengine. Wanatembea kama wanavyosikia wengine wanasema. Wengine wana hofu na wamebadilisha hata tabia na mwenendo kwa sababu ya watu wanaosema. Sisemi kwamba kila wanachosema watu ni kibaya. Nasema kila wanachokisema kwa maana ya kukupuuza, kukudharau, kukukebehi, kukukataa, kukutukana, vitu vya namna hiyo. Kuna mengine watu wakikusema ni sahihi na unatakiwa uwe vizuri, jirekebishe. Hiyo sio ninayoongelea. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Yesu bila shaka alianza kuona tatizo kwa sababu wanafunzi wake yaonekana walikuwa wasikilizaji wazuri wa watu wanasema nini kuhusu huyu Bwana mnayemfuata. Kama ilivyotokea kwa mtu anaitwa Elisha. Elisha wakati amfuata Eliya, kuna watu walikuwa wanasema umekosea, mtu mwenyewe anatwaliwa hivi karibuni, achana naye. Elisha angekuwa nasikiliza, kuna kitu angepoteza, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema, kuna watu walikuwa wanamwambia achana naye, unang'ang'ania mtu ambaye anaondoka. Lakini siku zote Elisha aliwajibu jibu moja, acheni, mimi najua. Jina la Bwana barikiwe. Jibu la Elisha siku zote lilikuwa linasema hivi, acheni, mimi najua. Inatakiwa mtu afikie mahali fulani kama mwamini ajue ameamini nini, ajue kwa nini anafanya anachofanya, ajue kwa nini anafanya huduma anayofanya, ajue kwa nini asimamia imani aliyonayo, ajue kwa nini amependa kazi anayoifanya, ajue kwa nini ameoa mke aliyemwoa, ajue kwa nini ameolewa na mume aliyemwoa. Jina la Bwana barikiwe. Kuna watu akienda huko watu wakamwambia maneno kuhusu mke wake 1 2 3, anakuja na maangalia jicho tofauti, kwa sababu kuna watu ameenda huko wakamwambia. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Umefika wakati ambao kila mtu anatakiwa ajue amesimamaje, amesimama wapi, na kwa nini yuko hapa aliposimama, na atabasimamie licha ya kujalisha watu wengine wanapaongeaje, wanamwongeaje, wanamsemaje imani yake, wanaisemaje huduma yake, wanausemaje Ukristo wake. Kama najua ulichonacho ni sahihi, kanacho. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Yesu nadhani aligundua tatizo, kwani wameonyesha ramani. Mara zote huduma ya Yesu, kama na ramani yako utaona siku pekee alienda Kaisaria Filipi ni moja tu, ni hiyo. Huna mahali pengine utakuta kwenye safari za Yesu ameenda tena Kaisaria Filipi, ni hiyo siku pekee yake. Lakini ukizungumza Yerusalemu, si Bethania, si Nazareti, si Kapernaumu, si Betisaida, si wapi, alikuwa anaenda mara nyingi nyingi tu. Haleluya! Siku hiyo akagundua kuna jambo serious linatokea. Bila shaka ndani ya fahamu za wanafunzi wake, baadhi ya wanafunzi wake wanaanza pengine kuwaza mara mbili mbili, kwa nini wanamfuata? Walidhani wamefuata Masihi, kumbe inawezekana ni Eliya amerudi kwa sura nyingine. Wanaanza kutia mashaka, mbona watu wanasema mnafuata Eliya? Haleluya! Wewe wakisikiliza mwingine anasema hamna, sio Eliya, ni Yohana huyo, alikatwa kichwa lakini amefufuka, amekuja kwa sura nyingine. Ikaanza kuingia. Yesu akagundua namna yao ya kumwangalia inaanza kubadilika, namna yao ya kumpenda bila shaka inaanza kuathiriwa na kitu kinaanza kujaa kwenye akili zao kinachotokana na maneno wanasikia. Na mimi naamini ninapohubiri kuna watu nawasaidia hapa. Kuna watu hata hivyo vichwa vyao vimechanganyikiwa, kuna maneno wamesikia hawako sawa sawa, mioyo yao imechoka kwa sababu kuna mambo wanasikia. Niko hapa kukwambia achana na mambo nasikia, simamia mambo wewe unayasimamia. Simamia ulichopokea, simamia unachokiamini katika Bwana Yesu. Yesu akaamua kuwapeleka mbali.
Mahali ambapo anaelewa pengine hawamjui, maana hajawahi kwenda huko kihuduma. Jina la Bwana barikiwe. Ule umaarufu pengine hawajaufahamu sawa sawa. Mahali ambapo na hakika atatumia muda wote na wanafunzi, kuna kitu anataka fute kwenye memory zao, kuna kitu anataka wafutie. Na mimi naomba Mungu leo akufutie vitu vyoharibu ufahamu, vitu vyokula akili, vilivyokula mtazamo, vinaanza kubadilisha hata namna yako ya kuomba, namna yako ya kuamini, namna yako ya kusimama. Vimeanza kula akili. Kuna watu wanaanza kuliwa akili. Jina la Bwana barikiwe. Yesu akaenda mission ya kufuta, maana kuna vitu vimeanza kujiandika na vinaanza kunata kwenye akili za wanafunzi wake. Akasema lazima twende mahali mbali pa faragha peke yetu nikavifute. Na leo asubuhi ya leo ni mpango wa Mungu kufutia watu vitu vyotaka kuwaharibu, vyotaka kuwashika, vyotaka kuwabadilisha mwelekeo, vyotaka kuwatazamisha tofauti na hata familia zao, na hata wazazi wao, na hata huduma zao, na hata utumishi wao, na hata huduma zao. Watu wanaanza kuingiwa na vitu. Jina la Bwana barikiwe. Kaenda kawaambia, mnasikia watu wanasema nani? Kudhihirisha walikuwa navyo vya kutosha, vimejaa. Majibu hayakuchelewa, na wote walishiriki kwenye majibu. Wewe anatokeza mimi hapa. Ehe, wewe wanakuita Yohana, na wewe wanakuita nabii yule, wanakuita Yeremia, wanakuita, wote walishiriki kwa sababu wanavyo kwa wingi. Vya watu wengine vimewakaa zaidi, vya kwao vinaanza kufutika. Misimamo ya maisha yao, kanuni zinazotakiwa kuendesha maisha yao zinaanza kufutika, wanaanza kuingiza wanazopokea kwa watu. Namna yao ya kufanya kazi ya Mungu inaanza kufutika, wanaanza kuingiza wanavyopokea kwa watu. Namna yao ya kupenda Mungu inaanza kufutika, wanaanza kuingiza wanavyosikia kwa watu. Yesu akawaambia, okay, hiyo nimeelewa. Niambie ninyi mnasemaje? Walikosekana wa kuongea. Hawakuongea wote kwa haraka kama walivyoongea yale ya watu. Ya kwao hayakuwa karibu kama yale ya watu. Ya kwao hayakuwa karibu na vinywa vyao kama ya watu wengine yalivyokuwa karibu na vinywa vyao. Kuacha mambo ya watu wengine, unayo ya kwako. Yesu kuna mahala alikutoa. Yesu kuna maisha amekupatia. Yesu kuna neema amekupatia. Yesu kuna ufunuo amekupatia. Yesu kuna dira amekupatia. Yesu kuna uelekeo amekupatia. Yesu kuna mafuta amekupaka. Yesu kuna kibali amekupa. Yesu kuna jina amekupa.